Hujaniudhi, unachofanya unajifanyia mwenyewe, lakini tafadhali nakwambia, nimeona huku kwenye YouTube ukasema oh, sijui wanafanyiwa nini, wanafanyiwa nini, wanachofanyiwa kitu gani? Mnafiki mkubwa! Nani aliyokuambia maneno? Nataka nimjue, niambie nani aliyokuambia, nimwendee mimi. Wanachofanyiwa kitu gani? Nawe uzura, niambie aliyekwambia, nimwendee uso kwa macho. Nimechoka na nataka kuununua ugomvi, nitaununua kwa bei yoyote ugomvi. Nimechoka. Hamwishi kumsimanga na kumsema mwanangu kila siku maneno machafu kila siku kumnanilia mwanangu. Hana dosari yoyote, nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kumzidi kumpanda kichwani, na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa. Nimechoka, lolote naliwe.
Yes, bwana, kama kuna kipindi ambacho kinaongoza nchini kwa masuala mazima ya umbea sambamba na kuweza kufungua zile kodi za ukweli zilizofichwa, na iliki kusema ICU ndio nambari moja. Ukizungumzia ICU nazungumzia Madam Maimartha Wajese, moja kati ya watu ambao naweza nikasema madereva au manahodha ambao wanahakikisha kwamba kodi zote za ukweli zilizofichwa wanazifungua. Na moja ya kodi ambazo zimezua utata ni kuhusiana na kipenzi cha warembo wengi, nazungumzia Zuchu na Diamond. Moja kati ya maneno ambayo imeweza kuzua utata, mwisho wa siku mama yake na Khadija Kopa kuweza kuingilia kati. Ni ile kodi ambayo dada yetu alizungumza, na sisi tukasema wacha tusiache ipite, tumtafute, tuzungumze naye atuambie kile ambacho kimetokea kati ya yeye na dada yetu ama mama yetu, mama yake na Zuchu, mama Khadija Kopa. Chanzo kilikuwa ni nini na nini hasa, na mpaka sasa mwafaka upoje? Ameshaomba radhi, wamemalizana vipi? Nazungumza na Madam Maimartha Wajese atuambie kile ambacho kimetokea. Dada yangu, nikupe pole ama nikupe hongera kwa hiki ambacho kimetokea?
Yote tunamshukuru Mungu kwa kutujalia, kwa kila siku kutupa pumzi na yanayokuja yote tunapokea. Na mi naona hizi ni hongera. Hizi ni hongera. Jamani.
Kazi yako ngumu.
Unaweza ukasema hivyo, lakini kazi yangu lazima uwe muungwana. Lazima uwe na nidhamu. Lazima uwe mkweli. Ukivibeba vyote hivyo vitakufanya ufanye kazi aina hii kuwa rahisi. Naam.
Inawezekana kuna watu hawajafahamu mwanzo ilianzaje. Wameanzia hapa ambapo mama Khadija Kopa amekujia juu kusema kwamba unamshutumu mwanangu kama unatumwa. Binafsi unafahamu kipi ambacho ni chanzo, kipi ambacho kimemuumiza? Maana kuna mengi ambayo ameyazungumza, lipi ambalo kwake limemkwaza zaidi mpaka kuzungumza maneno haya?
Mi nadhani nilivyoitoa habari ya upande wa pili. Unajua awali nilitoa habari ya upande wa kwanza kwamba Zuchu alikuwa anafanyiwa visa na mikasa na familia ile, lakini baada ya hapo nilivyopata habari za upande wa pili na nikafanya hivyo vivyo, nikatoa habari kwamba Zuchu anawatilia jeuri Esma na Mama Dangote na kadhalika, na ni hivyo. Nadhani hicho ndicho ambacho kilimkera Malkia wa Mipasho, kwamba hapendi ndugu na kadhalika.
Sema hapendi ndugu.
Mimi nadhani kama wadada kama mimi bado tunao nafasi ya kuzungumza na wadogo zetu pale tunapohisi kwamba inabidi tuzungumze nao, na haina neno kabisa, tusisite tunavyokutana na vigingi kama hivi, lakini ni vizuri tu unaongea na mtu mara moja, usizidishe, maana ukizidisha hata unakuwa kama unamsimanga. Kwa mfano mimi nikizidisha sana ninakuwa kama namsimanga Zuchu. Nimeshaongea naye mara moja, naye hata Mama Khadija kaongea na mimi mara moja. Mimi nimesikia na Zuchu kasikia, kwa hiyo naamini na familia ya kina Nasibu wamesikia, kwa hiyo naamini hali sasa itakuwa shwari.
Sawa, natamani nifahamu kwamba ulimtafuta ama ulikaa from nowhere ukaona simu ya mama Khadija Kopa inaingia na ulijisikiaje kwa mama Zuchu anapiga huyo?
Alinitafuta, though huwa tunaheshimiana sana na Malkia, huwa tuna Tunaheshimiana, tunazungumza inapobidi. Huwa ananiungisha ofisini kwangu inapobidi. Lakini kwa kipindi hiki alinitafuta, na kiukweli kama binadamu, kama mwanamke ninayejielewa, kuona meseji za malalamiko kwa mtu ninayemheshimu kama yeye, kidogo alinitia tumbo joto. Lakini kwa sababu mimi najua nilichokifanya ni kitu gani, cha aina gani, kina ukweli upi, sio kwa ubaya. Liliondoka lile tumbo joto na nikabaki tu kwenye msimamo. Na nilipoona anakasirika kidogo nikamwambia samahani, kwa sababu mwisho wa siku unajua yule ni mtu mzima. Ni kama mama yangu, kama dada yangu, mlezi wetu, mtu ambaye tunamfuatilia Malkia. Wengi tunapenda kuishi kwa muda mrefu kwenye hii entertainment industry kama yeye. Kiufupi amekuwa mfano mzuri Malkia. Kwa hiyo tukiona anasononeka, kuna wakati tunatafuta jinsi ya kumkumbatia. Lakini mwisho wa siku kazi lazima iendelee. Hii ndio kazi mimi ambayo
Inakuweka mjini.
inaniweka mjini, inanilipa mshahara. Mimi silimi lami, mimi napiga kazi na kazi inaendelea.
Kwa maana hutoacha kuyasema yale utakwenda kuyasikia ya Zuchu, ya Diamond, ya nani.
Yoyote, yani mimi hata yako nikiyasikia na yanafaa kuwa habari, tayasema.
Mama Zuchu aliuliza ya kwako mbona uyasemi kila siku mwanangu tu?
Mimi ya kwangu Tanzania nzima wanayafahamu. Mie sina siri yangu, yote wanayafahamu kwa sababu wameanza kuniona kwenye TV wa Tanzania miaka dahali. Na nipo na nitaendelea kuwepo tangu nikiwa binti mdogo mpaka leo hii mdada kabisa. Yangu mimi hakuna siri. Lakini inapotokea narudia tena, hata ya kwako, hata ya bwana kameramani, mimi nitasema kwa sababu hiyo mimi ndio kazi yangu, lakini kikubwa nitatumia ethics zote za wanahabari.
Sawa, hebu uvae vaa viatu kama ni mzazi. Mama Zuchu amezungumza vile ambavyo mwanawe anazungumzwa kila siku kwenye mitandao, lakini kubwa zaidi ni kujenga, sio kubomoa. Kama mahusiano ambayo yapo yeye na Diamond, kwa maana kwamba yawe mahusiano rasmi, waoane, wasiwatu kuchezeana.
Ndiyo.
Vile ambavyo Mama Zuchu amezungumza hasira, yeye ameongea kutoka moyoni, unahisi amezungumza kwa dhamira ya kujenga ama amevaa tu kama mzazi kuvaa viatu jola kusema mwanangu anaonewa?
Mama Zuchu au Malkia, yeye nadhani alihisi mimi labda naweza nikamwambia kitu zaidi kwa jinsi ambavyo tunaheshimiana. Alihisi naweza nikamwambia kitu zaidi, au alihisi naweza nikamwambia neno lolote kutoka upande wowote. Mimi sikuwa na neno, mimi nilitoa habari tu. Mimi sikuwa na neno na wala mimi sina neno. Na wala mimi sitapenda kuona wanakorofishana. Mimi nilizungumza ili kuyaweka imara na bado naendelea kuzungumza ili kuyaweka imara mapendo ya Nasibu na Zuchu. Na kama dada hiyo mimi mbona ni hulka yangu?
Alisema labda kuna mtu amekutuma uongee haya, mbona kila siku mwanangu tu.
Alizungumza, jamani mimi sijatumwa na ameshajua kwamba mimi sijatumwa. Alafu dada mimi namheshimu, kwa hiyo napenda niongee kwa kiasi.
Usiongee mengi. Anasema yupo tayari sasa kuvaa viatu kuhakikisha mwanawe asemwe kwa mabaya, hajafa, yupo hai. Mama Zuchu ana mzazi. Yupo tayari kwenda fronti kuzungu, yani kupambana vita yoyote kuhakikisha mwanawe anabaki mikono salama. Maneno yale hayakuumiza kiasi chochote?
Hajaniumiza. Unajua unapotaka kupambana kwanza, yani anza kupambana na mtoto wako ndani. Asiwe na vitendo vinavyofanya kwamba habari zake zikitoka wewe umie. Zungumza na mtoto wako vizuri, na naamini mdogo wangu, mtoto wangu Zuchu ameelewa. Malkia azungumze vizuri tu na Zuchu. Zuchu ni muelewa, she looks smart, yani kuanzia kichwani mpaka. Kwa hiyo naamini nilichokiongea na hata mama yake ambacho anakipanga tayari kashapata majibu yake kwamba ni bora na busara azungumze na Zuchu ndani, zungumza na Zuchu ili tusipate habari ambazo zikitoka zitamkera Mama Hadija. Hivyo tu.
Kama mwandishi, lakini kazi yako ni kubalance story.
Ndio.
Tumeshamsikia Mama Zuchu. Watu walitamani wamsikie Mama Dangote na yeye kama mzazi anasemaje?
Mbona nimeongea naye Mama Dangote, nimezungumza naye, nimempigia. Akasema ndio hivyo, hana maneno mengi, lakini pia hapendi masuala ya mitandao ya kijamii sana.
Lakini hana maneno mengi, kalipokea hilo na inshallah mambo yatakuwa mazuri. Nimezungumza naye,
Ila video ya sauti yake hujataka kuiweka hadharani.
nitaiweka inshallah, nitaiweka. Nishamwambia DOP wangu watu wamsikie pia, wasikie hekima za mama Nasibu, washasikia hekima za mama Zuchu, wasikie pia hekima za mama Nasibu. Ni wamama wazuri, ni wamama yani walezi wa jamii. Ndio maana nawaasa sana Zuchu na Diamond, tunaomba jamani, msiwaumize hawa mama. Mimi nilizungumza ili kuyaweka imara na bado naendelea kuzungumza ili kuyaweka imara mapendo ya Nasibu na Zuchu. Na kama dada hiyo mimi mbona ni hulka yangu.
Alisema labda kuna mtu amekutuma uongee haya, mbona kila siku mwanangu tu.
Alizungumza jamani, mimi sijatumwa na ameshajua kwamba mimi sijatumwa. Alafu dada mimi namheshimu, kwa hiyo napenda niongee kwa kiasi.
Usiongee mengi. Anasema yupo tayari sasa kuvaa viatu kuhakikisha mwanawe asemwe kwa mabaya, hajafa, yupo hai. Mama Zuchu ana mzazi. Yupo tayari kwenda fronti kuzungu, yani kupambana vita yoyote kuhakikisha mwanawe anabaki mikono salama. Maneno yale hayakuumiza kiasi chochote?
Hajaniumiza. Unajua unapotaka kupambana kwanza, yani anza kupambana na mtoto wako ndani. Asiwe na vitendo vinavyofanya kwamba habari zake zikitoka wewe umie. Zungumza na mtoto wako vizuri, na naamini mdogo wangu, mtoto wangu Zuchu ameelewa. Malkia azungumze vizuri tu na Zuchu. Zuchu ni muelewa, she looks smart, yani kuanzia kichwani mpaka. Kwa hiyo naamini nilichokiongea na hata mama yake ambacho anakipanga tayari kashapata majibu yake kwamba ni bora na busara azungumze na Zuchu ndani, zungumza na Zuchu ili tusipate habari ambazo zikitoka zitamkera mama Hadija. Hivyo tu.
Lakini mimi nilitamani kwamba Mama Hadija angetoa busara ya kusema tarehe rasmi ya kama barua ishatolewa ama ndoa lini, na si kuzungumza haya. Uone kama kuna hekima fulani ameikosa hivi. Sababu swala ni ndoa hapa.
Kwa hekima yule mama anayo, naomba nimtetee jamani. Malkia hekima anayo, lakini alipata hasira. Unajua kujumlisha na mahari waliambiwa ikaahirishwa mwishoni, watu washapanda maboti, watu washapanda mabasi, ikaja kuahirishwa mwishoni. Kwa hiyo ni kama vile zile hasira ikabidi azitolee pale. Lakini mwisho wa siku haya mambo jamani, mi naona kama yameisha hivi. Tusiajaze.
Usiakuze.
Akawa mengi, naona kama yameisha. Kwa sababu kuna voice moja amenitumia leo Malkia. Mi naona yameisha mambo. Zuchu kaelewa, Nasibu kaelewa.
Nimeshamalizana.
Mi naona yani kama mimi nilikuwa kama vile malaika mtuliza ghasia niliyetumwa na Allah, mimi ninavyojiona. Kwa sababu kulikuwa kuna upepo mkali sana upande wa mashariki kuelekea magharibi na magharibi kuelekea mashariki. Kwa hiyo mimi nilitokea tu kwa kutoa habari ile kama vile kutuliza ghasia. Na nadhani kazi hiyo nimeifanya kwa ufasaha. Kikubwa tu ni waombe Nasibu na Zuchu wapendane, waheshimiane, waelewane na wajijue kwamba wana ndugu. Wasiwasahau wanapopendana kuwapenda na ndugu zao, wana mama zao. Uzuri wale vijana wote wawili, kila mtu na mama yake. Wana baba zao wale, wana mawifi, mashemeji, wapendane kabisa kabisa. Ili tuepuke mambo kama hayo. Unajua mtu kama mimi kazi yangu mimi nikilikuta hili nalichunguza, nikipata uhakika natangaza, ili na mimi waniepushe kuongelea habari za Zuchu na Diamond. Na waomba wabadilike ili na mimi waniepushe kuzungumza habari zao, lakini vinginevyo sitachoka. Kesho nitaleta nyingine, kesho kutwa nitaleta nyingine.
Ndo kazi yako.
Ndo kazi yangu. Ndio.
Jana Jux alizungumza, alisema anatamani ndoa inayofuata iwe ya Diamond na Zuchu, na wewe ulitoa hiyo kodi ambayo imeweza kuleta utata. Mathalani ikatokea hivyo, Mungu akabariki, ndoa inayofuata kweli ikawa Zuchu na Diamond. Unahisi ni fahari kiasi gani kuona wewe ni miongoni mwa watu wamepambania mpaka hii ndoa kukamilika?
Nitamshukuru Mungu sana. Unajua mimi hata ukiangalia interview zangu za nyuma ni mtu ambaye nilikuwa nimemsupport Zuchu kwa 100%. Ni mtu ambaye napenda Zuchu aolewe na Diamond. Ni mtu ambaye likitokea jambo huwa namsii kabisa Zuchu atulie, yule ndio mister wake. Kwa hiyo ikitokea wawili hao wameoana, tamshukuru Mungu, nitaenda kutoa hata fungu la 10. Kwa sababu kupata vijana wanaojielewa, wenye pesa, wenye kipaji, wakaamua kuungana na kuwa mwili mmoja, sio kazi ya kitoto. Ina maana kwa staili hiyo wataweza kuipeleka pazuri hii industry yetu. Tumemwona Beyonce na Jay-Z, tumeona mastaa wengi Marekani na wanafanya vizuri, mauzo yao yanavunja rekodi mpaka kwenye billboards. Kwa hiyo lolote linaweza likawezekana. Pale ambako kuna kasoro, naomba warekebishe ili tusisikie malalamiko kutoka sehemu yoyote. Mama Zuchu asilalamike, Mama Dangote asilalamike. Jamani, kuzaa kazi. Jamani, ukipata mtoto kulea kazi. Jamani, mtoto akishakuwa akapata mahusiano, ukimsikia anakuja kukulalamikia, roho inauma. Mwana wawe wa kike au wa kiume, roho inauma, unaumia. Kwa hiyo ile roho mimi kama mama naweza nikaivaa roho ya Mama Nasibu, roho ya Mama Zuchu. Kwa hiyo niwaombe hawa vijana, embu wafanye yanayostahili ili kuepusha maumivu kwa mama zao. Wanapokaa wawili ndani, hebu wazungumze, waweke mikakati ili mama zao wabaki na amani.
Ulimuita Mama Dangote pale na Esma.
Ndio.
Ujumbe wao kwani ulishautoa pale?
Nishautoa, nilizungumza na Mama Dangote na Mama Dangote mwenyewe kwa mujibu wake hapendi sana mambo ya kimitandao, jinsi ambavyo amenijibu. Na kwa namna hiyo naamini haya yote yamefika mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea watoto hawa.
Kama mwandishi, lakini kazi yako ni kubalance story.
Ndio.
Tumeshamsikia Mama Zuchu. Watu walitamani wamsikie Mama Dangote na yeye kama mzazi anasemaje?
Mbona nimeongea naye Mama Dangote, nimezungumza naye, nimempigia. Akasema ndio hivyo, hana maneno mengi, lakini pia hapendi masuala ya mitandao ya kijamii sana, lakini hana maneno mengi. Kalipokea hilo na inshallah mambo yatakuwa mazuri. Nimezungumza naye.
Ila video sauti yake hujataka kuiweka hadharani.
Nitaiweka inshallah, nitaiweka. Nishamwambia DOP wangu, watu wamsikie pia, wasikie hekima za Mama Nasibu. Washasikia hekima za Mama Zuchu, wasikie pia hekima za Mama Nasibu. Ni wamama wazuri, ni wamama yani walezi wa jamii. Ndio maana nawaasa sana Zuchu na Diamond, tunaomba jamani, msiwaumize hawa mama. Manake sisi watangazaji tukipata habari zenu jamani, yani mimi ndio siwaachi kabisa nikipata habari zenu. Sasa mwisho wa siku kina mama hao wanakuja kulalamikia, mimi jamani sipendi. Mimi nawaheshimu hawa mama. Ndio.
Tumalizie. Alifika mbali, alisema kama kuna mtu ambaye mabaya umeyasikia kwenye lebo yake, tupo tayari kulipa kiasi chote cha pesa pale kutoka. Ulijisikiaje? Kweli mimi nasababisha Zuchu atoke WCB?
Nijisikia vibaya. Lakini kwa jinsi ambavyo namfuatilia, ninavyompenda Malkia Khadija Kopa, ninavyomuiga baadhi ya vitu, amekuwa role model wangu. Nikazitafsiri zile sauti kwamba ile ni hasira. Na kwa jinsi ninavyomfuatilia, ninavyompendaga, ninavyomjua, najua tayari ashapuuzia. Kwa hiyo wacha tumbariki kama legend, tumpe maua yake Mama Zuchu. Lawama kubwa mimi nazipeleka kwa Zuchu na Nasibu. Watulize ball. Wasiwatese mama zao, watulize ball. Wamama tuna mengi ya kufanya jamani, watulize ball. Yes.
Tumalizie. Hawa ambao wanasema kwamba Maimartha riziki yake ipo kwenye kumsema Zuchu na Diamond, unawaambiaje ama unajisikiaje mtu anapokuwa anakuambia maneno kama hayo?
Mimi niko mjini kitambo. Mimi hata wewe nitakusema. Hata wewe ananitazama nitamsema. Ila hali tu nitasema habari yake ya ukweli ambayo nimeibalance na kadhalika. Hivyo Mimi siwezi kumzungumzia mtu bila sababu, yani amke tu nilivyoamka. Sasa nitaenda kumsema mtu kwani hamjui kwamba mimi nafanya na TV za kubwa Afrika, TV kama DSTV. Hawajui kwamba mimi ninafanya kwenye online za kisasa. Watu kama nyinyi mnajielewa, mnajua kabisa hii ni A, hii ni B, hii ni C. Nitaamka nianze kumzungumzia mtu? If there is no research, not right to speak. Mimi nina research. Naongea, najua. Na ole wako we unayesema hivyo, nipate habari yako. Tutakutana hapa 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 Top Level TV, TZ, hapa hapa Nyundo TV.
Lolote la kumalizia?
Nawapenda sana. Mimi naitwa Maimartha mtoto wa Jesse. Usisahau kuangalia Nyundo TV. Mimi naitwa Maimartha mtoto wa Jesse. Nawapenda sana. Usisahau kuangalia Top Level TV.
Shukrani sana.